Jana tarehe 24 nilianza ziara ya kikazi katika wilaya hii ya Ngorongoro, na lengo la ziara, lengo kubwa hasa ilikuwa ni kujitambulisha katika wilaya hii ya Ngorongoro, lakini nilishaanza ziara kule Longido na nitaendelea kuwa na ziara katika wilaya mbalimbali. Lakini pamoja na kujitambulisha, nilikuwa napita na kagua na miradi ya maendeleo na kuwa na mikutano na wananchi. Kwa jana tulikuwa na mikutano takriban minne, tukianza kule Ngarasero, kaja Masusu, Digodigo na Samunge, na leo nimekuja kukagua hapa hospitali ya wilaya na mradi wa maji kwa ajili ya mji wa Waso na Loliondo. Lakini kuna mambo ambayo nimeyaona. Kwanza, kitu kikubwa ambacho kimejitokeza hapa ni usimamizi wa miradi. Tumeona changamoto ya zahanati kule Ngarasero, lakini tukaja tukaona mradi wa maji wa Digodigo. Kitu ambacho kimeonekana hapa ni usimamizi ambao sio wa karibu kwenye ile miradi, ambayo sasa inapelekea kwanza ucheleweshwaji wa kumalizika kwa miradi yenyewe, kwa sababu inaonekana baadhi ya wakuu wa idara hawako karibu na hii miradi inayotekelezwa katika maeneo ya wilaya hii. Mradi wa maji wa Digodigo sio mzuri sana, usimamizi haukuwa mzuri, lakini maamuzi katika ujenzi wa zahanati pale Ngarasero haukuwa mzuri sana. Lakini mtaona kazi nzuri sana ambayo imefanyika pale Samunge ya ujenzi wa kituo cha afya na ujenzi wa chuo cha VETA. Utaona usimamizi ulivyokuwa pale, unaonekana kabisa kwamba watu walikuwa wako kazini. Lakini tumekuja kuona ujenzi huu hapa wa wilaya, hospitali ya wilaya ulivyo mzuri na ulivyosimamiwa. Tumeona mradi wa maji kwa ujumla wake. Ninachoweza kusema, ziara yangu hii ya wilaya ya Ngorongoro, kwa maeneo haya ambayo nimeyapitia, nimefurahishwa sana na utekelezaji wa miradi. Kwa kweli nimefurahi, isipokuwa ujumbe wangu kwa watendaji wote ndani ya mkoa wa Arusha, wawe karibu na miradi wanayoitekeleza katika maeneo yao ya kazi. Nimeliona nilipokwenda Longido na nimeliona Ngorongoro katika hiyo miradi miwili. Bado kuna watendaji wengine hawajaelewa dhana nzima ya Mheshimiwa Rais ya utendaji makini ambao unatakiwa katika nchi yetu. Sasa hili sintaliachia liendelee katika maeneo yote ndani ya mkoa wa Arusha. Pale ambapo patafanyika kazi vizuri, tutasifu na tutawapongeza. Lakini pale ambapo patafanyika kazi vibaya, hatua itabidi zichukuliwe. Kwa hiyo wito wangu kwa watendaji wa mkoa wa Arusha, miradi yote iwe ile iliyoletewa fedha na serikali au ambayo ni nguvu za wananchi, isimamiwe na wataalamu. Sintavumilia kuona miradi ambayo haisimamiwi na wataalamu wapo alafu nikaacha. Huo ndio ujumbe kwa watendaji wenzangu. Kama mlivyoona, kwa kweli kazi ni nzuri ambayo imefanyika hapa na inayoendelea, lakini changamoto kubwa hapa ni maji. Lakini nimetoa maelekezo kwa mhandisi wa maji wa RUWASA wa wilaya hii ya Ngorongoro Kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji ya Arusha kwa maana ya AUSA, ndani ya wiki 2 changamoto hii iwe imekwisha, na nitakuja kuangalia tatizo hili linaishaje. Kwa hiyo maagizo yangu kwa hospitali hii ya wilaya, kwa kipindi cha wiki 2 wajipange vizuri ili kuwe kuna uhakika wa upatikanaji wa maji.